Kiongozi mmoja ambaye anaketi pale Assembly ya Nairobi alisema kwamba wewe umejitosa katika kupigania kiti cha ugavana 2027, lakini akasema wewe hauwezani na kazi ya Nairobi.
Ndio.
Hutoshi mboga.
Anaitwa Robert Alai, ni mheshimiwa.
Mimi naheshimu. Okay, maliza.
Labda tueleze una maoni gani kuhusu jambo kama hilo ambalo limesemwa na kiongozi wa Nairobi?
Jeff, many will be called, a few will be chosen, but one will be elected. Many will be called, a few will be chosen, but one will be elected.
Yes.
Kiongozi Alai na mheshimu. Lakini mimi alikuwa nasema ati ni kampuni gani Babu ameweza kusimamia. Kampuni ya kwanza nimesimamia ni kampuni ya SONU, Students Organization of Nairobi University. Nimekuwa student leader for 4 terms. Nimekuwa viongozi wa madaktari wote, mawakili wote, waandishi wote, wanahabari wote, ma accountants wote, mawakili wote, ma engineers wote.
Yes. Yes.
Kama nimekuwa viongozi wa wao wote, City Hall ni kitu kidogo sana kwangu kuongoza.
Yes.
Jambo nyingine, kampuni ya pili ni Embakasi Mashariki. Hiyo ni kazi ya management. Embakasi Mashariki iko na watu over 500,000. Mimi mwenyewe nahudumia watu zaidi ya nusu milioni. Hii inaonyesha ya kwamba, na nimekuwa ranked the best member of parliament in Kenya.
Yes.
Kumaanisha ya kwamba kazi yangu ni nzuri. Unakuwa ranked kulingana na ile kazi yako venye una manage CDF. Management ya CDF yangu ndio bora zaidi kushinda mjumbe yeyote hapa nchini Kenya.
Yes.
Yangu ndio nilikuwa ranked the best. Inamaanisha ya kwamba nimehudumia watu, nimefanyia watu kazi. Jambo nyingine katika Biblia, kitabu cha Matthew 25:14 to 30. Nyoks. The Bible says that kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anatoka aende awekewe uongozi, ile crown. Na akaita wafanyikazi wake watatu. Wa kwanza akampatia hela 3. Wa pili akampatia hela 2. Wa tatu akampatia hela 1. Akamwambia, mimi naenda kuwekwa uongozini, nitarudi, nyinyi chukueni hizi hela. Akaenda akakaa, akawekwa kiongozi, akarudi huyo master.
Yes.
Kurudi akaita wale wafanyikazi, akaita wa kwanza, akamwambia, zile hela nilikupatia ulifanyia nini? Wa kwanza akasema, zile 3 nilizidabu zikakuwa 6. Na yeye huyo kiongozi akachukua 6 cities. Wa kwanza alipewa 5, ikakuwa 10.
Yes.
Akachukua 10 cities akampatia awe in charge of the 10 cities.
Cities. Yes.
Wa pili akasema zile 2 zangu zimekuwa 4. Hizo 4 akapewa 4 cities. Akasema wewe umefanya vizuri, chukua 4 cities. Akampatia. Yule mmoja akamwambia na wewe. Yule akasema mimi nilikuwa nakujua master.
Kuisha.
Sasa ni kama Alai. Nilikuwa nakujua. Nilijua wewe una roho mzuri.
Unataka kuvuna.
Nilijua wewe unataka kuvuna mahali penye hujapanda, kama Alai venye anasema.
Hujapanda.
Sasa wewe chukua, mimi nilienda nikachimba shimo, nikaweka ile hela, nimeitoa ndio hii, chukua.
Chimba.
Sasa huyo kiongozi alichukua hiyo hela yake akafukuza huyu mfanyikazi. Na ndio Biblia inasema ile kidogo yenye uko nayo kama hujatumia nzuri itachukuliwa, wapatie wale ambayo wako nayo. The little that you have shall be taken away from you and given to those who have. So mimi nakwambia, saa zile umefanya kazi mzuri ambaye umedouble 5, 5, 5 penny 5 to 10 kama Babu Owino, unafaa upewe kitu kubwa zaidi.
5 to 10. Sana.
Sekunde 20.